Hongera mwanariadha Alphonce Simbu, hongera Tanzania. Mwanariadha wa Tanzania Simbu ameshinda taji la dunia kwa muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 48. Kwa ushindi huu wa dhahabu ya dunia, Simbu anakuwa Mtanzania wa kwanza kwa Tanzania kuwahi kushinda katika hatua hiyo. Hii ni TriGen Media, nami ni Hamisi Mbega. Wahenga walisema penye nia pana njia, kwani baada ya jitihada mfululizo katika miaka mingi ya kushiriki mashindano ya riadha za kimataifa, hatimaye sasa ni zamu ya Simbu kuipata heshima hiyo. Katika mashindano hayo mjini Tokyo, Japan, yaliyofanyika Septemba 15 mwaka huu, Alphonce Simbu aliweza kuvuka mstari wa kumaliza mbio zake akiwa mbele ya mwanariadha wa Ujerumani Amanal Petros na kisha kushinda taji hilo la dunia la mbio za marathon za riadha za dunia kwa mwaka wa 2025 kwa wanaume. Hata hivyo, tofauti yake na mshindani wake wa karibu Mjerumani Amanal Petros inatajwa kuwa ndogo sana, kwani ni tofauti ya sekunde 0.03. Akizungumza muda mfupi baada ya ushindi wake, Simbu amekaririwa akisema kuwa ameweka historia ikiwa ni medali yake ya kwanza ya dhahabu ya Tanzania katika mashindano ya kidunia na kuongeza kuwa alikwisha shiriki mashindano hayo mara nyingi bila mafanikio na kwamba hatimaye amefanikiwa. Simbu aliwahi pia kushinda medali ya shaba katika mashindano ya dunia ya mwaka wa 2017 huko London na alikuwa wa pili kwenye mashindano ya Boston Marathon mwezi Aprili mwaka wa 2025. Hongera Alphonce Simbu, hongera sana Tanzania. Hii ni TriGen Media, nami ni Hamisi Mbega, sauti yenye mamlaka ya kitaarifa. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili usipitwe kwa kila taarifa tunayokuwekea hapa.